Ndugu zangu, kisa kingine cha mwanamke maskini sana, anaitwa Khawla binti Thalab, mumewe anaitwa Aus ibn Samit. Huyu mwanamke ameishi na mume wake, ni ibnu ammi yake, yani ni wameoana mtoto wa baba mkuu na baba mdogo, kuanzia walipokuwa vijana mpaka wamefikia umri wa utu uzima. Kama ilivyokuwa kawaida ya wanaume wengi, sio wote, wanapofika umri kama huu huwa wanawaona wake zao walioanza nao maisha si lolote si chochote. Ona kuoa mke mwingine, yule ambaye amejenga naye, amekuwa naye, anamuona kwamba ameshazeeka, amepitwa na wakati. Huyu mzee Aus akamwambia mkewe, anta alayya ka dhahri ummi, wewe sio mke wangu, wewe ni kama mama yangu tu, mimi na wewe tunaishi sasa hivi kama mama yangu hapa nyumbani. Wakati huu na mpaka sasa hivi katika mila za Kiarabu ni tusi kubwa sana. Mama yule akafikiria maisha alioishi na mumewe, nafsi yake ikashindwa kuvumilia, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda ambao Mtume huu hatembelewi, anapumzika. Akalazimisha kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia Aisha, hii ni habari ya siri. Aisha yuko nyuma ya ukuta, anataka kusikiliza, sio tajasus, anataka kusoma apate ilmu. Huyu mama anataka nini? Mama maskini kabisa. Akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu amenitusi, amenikashfu, amenitukana, ameniambia kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, isbiri, isbiri, innahu ibnu ammik, huyu ni mtoto wa ammi yako, mzee, mmekuwa pamoja, mvumilie. Mtume anamtuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza yule mama, lakini yule mama akasema, la, mimi namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale anazungumza yale maneno, pale pale Jibril alayhi salam anateremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'an itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama inamzungumzia mama maskini, mtu mzima ambaye alimlilia na kumtegemea na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamtisha Jibril kwa aya inasema, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana kuhusiana na mume wake. Watashtaki ila Allah, na huyu mama amemshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu mnayonong'onezana, Allah anasikia. Aisha hakusikia kitu. Mwenyezi Mungu mbingu ya saba amesikia mashtaka ya mwanamke maskini wa Kiislamu akimlalamikia mume wake aliyomkashfu, na Mwenyezi Mungu akateremsha aya na akateremsha na hukumu.